Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu imeanza kusikiliza changamoto mbalimbali za wastaafu kuhusiana na mafao yao ili kuzipatia ufumbuzi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, waziri wa wizara hiyo Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa serikali imeamua kufanya hivyo kutokana na kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wastaafu.
Ambayo inalipa pension ninayoisimamia ni PSSF na NSSF. Nimekuwa nikipokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wastaafu, na yapo malalamiko mengine ambayo ni ya muda mrefu, na malalamiko mengine ni kutokana labda na mtu kutokuwa na elimu. Kwa hiyo nimeona nitoe nafasi kwa wastaafu ambao labda wana changamoto zao waweze kuja kuniona mimi waziri mwenye dhamana na kunieleza, na hapa niko pamoja na madiji, watendaji wakuu wa mifuko, lakini pia niko na wataalamu. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tunaweza kuzitatua papo kwa papo tunafanya hivyo. Zile changamoto ambazo zinahitaji muda kufuatilia tunachukua vielelezo na kuweza kufanyia kazi. Na mpaka sasa hivi nimeshaona wastaafu 10, na katika hao wastaafu nashukuru kwamba wawili changamoto zao tayari zimetatuliwa na wamefurahi, wameshukuru kwa sababu ilikuwa ni swala la ufafanuzi.
Pia Profesa Ndalichako akatolea ufafanuzi kuhusu wale wastaafu waliohamia mifuko mingine kabla ya kustaafu.
Hapa kwa sababu mifuko ndio ilikuwa inaungana na mtu amekaa kwenye upande labda wa PSSF alafu anahamia NSSF. Kwa hiyo labda ile transition, unajua kila kitu mwanzo. Kwa hiyo inaonekana wale wa mwanzoni wakati ndio hilo zoezi linaanza, kuna baadhi ambao mambo yao hayajakaa vizuri. Kwa hiyo hiyo imejitokeza, lakini wengine ndio hiyo ya mapunjo. Unakuta labda pengine kuna kesi sasa mapunjo yako kwenye sehemu mbili. Kuna mapunjo ambayo kweli yanatokana na mifuko kutokana na kesi ambazo nimeziona, ambayo hiyo mmoja nimetolea mfano, amechangia na taarifa zake zipo, lakini tu ni tatizo la kiutendaji kapata mapunjo.
Nao baadhi ya wastaafu akiwemo Ana Mringi Macha na Eunice Masena wakawa na haya ya kusema.
Ili kikokotoo cha mafao yangu kiweze kwenda kulingana na taratibu zilizokuwa zinatakiwa. Kwa hiyo amekiri. Na kwa hiyo mimi ninasema kwamba nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mimi ni mtumishi wa muda mrefu ndani ya sekta ya serikali, na kufikia wakati kwa muda mrefu sana zaidi ya miaka 30 na kitu sikuwa nimeona jambo kama hili. Lakini hili alilofanya Mheshimiwa Ndalichako ni jambo ambalo tunafikiri ni la kumpongeza sana na la kuipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba
Changamoto kwa kweli ni zipo. Kwanza kwa hatua ya kwanza kabisa mstaafu, yani unapata changamoto nyingi sana. Kwa sababu gani? Kama walivyosema kwamba waziri alivyosema kwamba mkurugenzi ana haki ya kupeleka taarifa zote za kwako kwa sababu anakuwa tayari anazo, lakini unakuta kwamba kuna wakati mimi nilidaiwa kwamba nipeleke barua ya kustaafu, wakati barua ya kustaafu tayari nishapata na mafao.
Zoezi hilo la waziri kusikiliza changamoto za wastaafu linaendelea nchi nzima. Faustin Gim Galafoni, Dodoma.